Umri wangu na kinga zangu unakuwa ni tofauti. Hapa sasa anaanza kuvaa dawa yako kwamba okay, kumbe kinga zangu ziko chini. Anaanza kuona tatizo lake ni kubwa, unatengeneza ukubwa wa tatizo. Mimi mara nyingi ninapomwambia mtu namna hii, naanza kumwonyesha baada ya kuona umri, nazungumzia kinga za mwili. Baada ya kuzungumzia kinga zake za mwili na uwezo wake wa kinga kuwa chini, tayari anaanza kuona kwamba tatizo lake ni kubwa. Tunapotoka hapo, naenda kumuuliza kilogramu. Ana kilo 76, umri wake ni miaka 22, kilo zake ni nyingi. Kwa hiyo kuna kilo nyingi ambazo hizi kilo zinaweza kusababisha baadhi ya maradhi. Hata hiyo haya maradhi uliyokuwa nayo, pengine kwa sababu ya uwepo kilo zako, ndio maana maradhi yanakusumbua. Mfano pressure, bawasiri. Watu wenye uzito kupita kiasi watatokewa na bawasiri, watu wenye uzito kupita kiasi ni rahisi kupata tatizo la pressure na maradhi kadha wa kadha, hata maradhi ya ngozi. Wakati mwingine mtu mwenye uzito kupita kiasi anaweza kuathiriwa ngozi yake inaweza kuharibika. Kwa hiyo kutokana na kilogramu zake naanza kuibua maradhi mengi, tena ni wakati mwingine nikimtahadharisha, hata kama hana bawasiri nitamwambia hivi, pia uko kwenye hatari ya kupata nini? Bawasiri. Sasa anaanza kuona kwamba tatizo lake ni kubwa zaidi, kwa sababu umeshajua kuhusiana nini kilogramu zake. Tunachofuata ni history. Anza kujua historia ya mtu kwamba hey, okay sawa, historia inaanza kuuliza hivi, je, hii tatizo lako limeanza lini? Atakwambia limeanza mwezi uliopita au miezi 3 iliyopita. Miezi 3 iliyopita tayari nishapata conservation za kuongea naye kwamba umeugua kwa muda mrefu, tatizo lako limekuwa sugu. Tatizo limekuwa ni sugu. Tatizo lako kuwa sugu pia linaathiri uwezo wa kinga zako, kwa sababu kinga zako zinaenda kupambana na maradhi yako ya muda mrefu. Ndio maana wakati mwingine tutamuongezea hapa mtu, tutamwambia hivi, ndio maana hata ndugu yako anapotea, wewe ni mtoto mdogo lakini unaonekana kama mtu mzima, hata yeye anajishangaa sana, eh, wewe. Yaani mimi hata mtu awe na sura nzuri vipi, nikishamwambia hivyo tayari ameshajiona yeye, ameshajiona ameshakauka. Hapa kwenye nini? Sugu, kwa sababu ya history. Kwa sababu ya history ndio maana nikamwambia hiyo tips. Hiyo tip ikatokea. History nitamuuliza pia kwamba ametumia dawa gani,